Mwanamuziki Rayvanny alikuwa na interview katika studio za Wasafi FM. Alikuwa ana interview ya kutambulisha rasmi EP yake ya ngoma zake ambazo zimetoka safari hii. Rayvanny katika interview yake ameongea vitu vingi sana ambavyo ameviongea kwa hisia kubwa sana kutokana na mambo vile ambavyo yanaenda kwa upande wake na pia yanaenda kwa upande wa Wasafi, lakini vitu vingi ambavyo ameviongea ameonekana kama kumlenga hivi mwanamuziki mwenzie ambao walikuwa wote kwenye lebo moja miaka ya nyuma, yani na Harmonize. Vitu hivi ameonekana kumlenga Harmonize kutokana kuna vitu ambavyo ameviongea Rayvanny kuwa Diamond ni msanii pekee ambaye aliweza kumlipia mwanamuziki video endapo alikuwa hajulikani mpaka kufikia na kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho amekiongelea Rayvanny ni kwamba watu ambao wanajaribu kumfananisha Diamond na wasanii wengine inakuwa ni tofauti sana, kwa sababu wanakuwa kama wanamkosea heshima hivi. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Rayvanny alikuwa akiongea vitu hivi kwa siku ya leo. Ikumbuke kuwa Harmonize ndio mtu pekee ambaye alikuwepo Wasafi na ameondoka Wasafi na kuonekana kama kuna kaushindani ambako kanaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Lakini pia alikuwepo Rich Mavoko, lakini Mavoko hajaleta gumzo kama ambavyo analeta Harmonize kwa sasa hivi. Na vitu ambavyo ameviongea Rayvanny leo inaonyesha kuwa ni wazi kwamba Rayvanny hakubaliani na Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya cha kuondoka WCB na kitu ambacho anakifanya cha kufanya vitu ambavyo vinaendelea kama majungu kutupia upande wa pili na nyimbo zake ambazo huwa anazitoa kwa kumuongelea kama mzee baba. Na swala lingine ambalo alilisema Rayvanny ni kwamba yeye huwa anapata watu wengi sana ambao wanamfuata kuhusu labda na yeye ajitoe WCB. Wapo watu ambao wanasema kuwa Rayvanny toka WCB ukatengeneza ufalme wako ili mradi uwe mkubwa zaidi hata ya Diamond, kwa sababu ukitoka WCB utakuwa mkubwa sana zaidi ya Diamond Platnumz. Lakini Rayvanny amekwambia hapana, kitu hicho hakiwezekani, kwa sababu wapo wasanii wakubwa tu ambao wana majina makubwa duniani, lakini pia wanamilikiwa na wasanii wenzao, wakiwepo amemtaja Justin Bieber, amemtaja wakina Lil Wayne, wale ni wasanii wakubwa lakini wanamilikiwa pia na wasanii, ni watu ambao amewatolea mifano katika nani yake. Kwa hiyo kumilikiwa na msanii haikufanyi yeye yupo katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini ana tuzo kubwa ambayo ameichukua. Tuzo ya BET ni kubwa kuliko hata tuzo ambazo amechukua Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye ameeleza wazi kuwa hiyo haimfanyi yeye ashindwe kwenda mbele na watu ambao wanamfuata kuwa pale alipo si sehemu sahihi, kwa sababu tangu zamani kipindi hicho alikuwa hajulikani, hamna ambaye mtu ambaye alimfuata kumsaidia, lakini Diamond Platnumz alivyokuja kumchukua na kumshika mkono na kumpushi, sasa hivi amekuwa mwanamuziki mkubwa sana ambaye anaaminika kwa sasa hivi Afrika. Unaweza ukajiuliza kwa nini Rayvanny aliongea vitu hivyo na alionekana akiongea kwa jazba kama ana mind, kwa sababu nilivyomuona Rayvanny ni mtu ambaye achia mbali na kuwa ni mwanamuziki ambaye anamilikiwa na Diamond, lakini pia kama ana ushabiki hivi fulani ambaye anaonekana ni shabiki wa Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo alikuwa akivizungumzia. Lakini kitu cha ajabu pia katika interview ya Rayvanny alitokea mtu ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani, alimfanyia surprise. Hapa namzungumzia Madee. Madee alimfanyia surprise Rayvanny katika interview yake. Kumbuke kuwa mtu wa kwanza kumpokea Rayvanny kipindi anatoka Mbeya Dar es Salaam alikuwa ni Madee, na ndo mtu ambaye alikuwa akikaa naye kipindi hicho. Wameelezea story hapo hapo walipotokea zamani kuwa walikuwa wakikaa nyumba moja Madee na Rayvanny, na Rayvanny alikuwa mtu fulani hivi ambaye alikuwa rafu rafu sana zamani. Yeah. Baadaye bwana, watu wanatoka mbali sana. Ukimuona Rayvanny wa sasa hivi na Rayvanny wa kipindi hicho, hata picha zake ukiziangalia unaweza ukajua kuwa kusema kweli pesa inabadilisha sana. Na aliongea kuwa yeye Rayvanny na Dogo Janja ni watu ambao walikuwa pia wanakaa pamoja, lakini mara kadhaa kipindi hicho miaka ya nyuma alikuwa mara kadhaa walikuwa wakizinguana sana, kutokana alikuwa na tabia fulani hivi kama kuvaliana nguo kama hivyo. Kwa hiyo ikatokea kipindi fulani kutokea mishkesh kibao kwa watu hao wawili mpaka. Lakini swala kubwa ni albamu yake ambayo alienda kuitambulisha rasmi. Sasa issue ni kwamba kwa vitu ambavyo amekuwa ameviongea Rayvanny vya kuhusu mambo hao watu ambao wanamfuata kumdisi hivi, na pia kusema kuwa kuna mwanamuziki ambaye alisaidiwa mpaka Akawa mkubwa na alikuwa hana chochote mpaka kulipiwa video South Africa na kupushiwa kiasi kikubwa. Moja kwa moja mambo hayo yanamlenga Harmonize kwa sababu Harmonize ndio msanii ambaye kwanza unapozungumzia lebo ya WCB ni kwamba Harmonize anakuwa msanii wa kwanza kabisa katika lebo ya WCB, na pia ndio msanii wa kwanza ambayo video yake ya Aiyola ilienda kushutiwa South Africa na Diamond Platnumz, gharama zote ambazo alitoa yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni dongo la moja kwa moja ambalo sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ unaweza ukaacha ka ujumbe mfupi hapo ili mradi tuweze kwenda sawa kutokana na vitu hivi ambavyo wameviongea Rayvanny kuhusu mambo hivi ambavyo anaenda. Hii ni Top Level TZ, my name is NGOVITHEDON.